Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Hapa ninakuletea taarifa ambayo nimeipata kwa msanii ambaye anaenda kwa jina la Stan Bakora ambaye ameweza kutoboa siri kwamba Harmonize pamoja na Kajala wamerudiana. Yaani kiufupi tu ni kwamba anasema mapenzi hayaingiliwi. Na kweli mapenzi huwa hayaingiliwi kwa sababu unaweza ukaingilia mapenzi ya watu fulani alafu ukitegemea pengine watu hawa ndo wameachana kabisa, afu mwisho wa siku wakaja kurudiana, inaweza ikaja ikala kwako na ukaonekana ni mnafiki, na ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kitakuletea sifa mbaya sana kwenye jamii. Sasa huyu Stan Bakora akaandika mapenzi hayaingiliwi mbwa nyinyi, manake kuna wale ambao wamekuwa wakisema kwamba hilo jambo haliwezi kutokea, huyu Kajala pamoja na Harmonize walivyoachana, kitu hicho hakitokuja kutokea hata siku moja. Na ikumbuke tu ni kwamba Stan Bakora ana uhusiano mzuri sana, ni rafiki yake Kajala, lakini pia ni rafiki yake pia Harmonize. Sasa Idris Sultan akaja hapa akacheka sana. Juma Lokole akaja akasema we naye hebu posti Simba usifiri familia, tupo busy na Msenegali wetu, usijekosa kupewa tulichoahidiwa na mizoba inakuamini. Yes, so ni kitu kama hicho. So inaonekana Juma Lokole amekasirishwa na kwa namna moja ama nyingine ni kitu ambacho yeye Stan Bakora anadai kabisa kwamba hawa wawili wamerudiana na msije mkaingilia hata siku moja. Unaona? Haya. Mwingine akasema kwamba hata kama ni Harmonize na Kajala nitafurahi sana kwa sababu wanawapenda kutoka Kongo. Maanake hata mashabiki kutoka kule Kongo wanapenda sana mapenzi ya Kajala pamoja na Harmonize. Kwa hiyo kitu hiki ni taarifa nzuri sana. Mwingine anasema kwamba mapenzi yaingilie, lakini mimi naona bora wasirudiane tu. Haya, mwingine anasema kwamba sio kweli. Mwingine anasema nani tena, mbona unatafuta kiki? Haya, mwingine anasema bado najua. Okay, mwingine akasema akaja akasema kwamba nani hao wanafanya wambea muda wote wa kufuatilia wajue nini nimerudiana. Haya, mwingine anasema kwamba bomu la mapenzi hili ndio balaa sasa. Amesema nyie ndio mnao niharibia Harmonize. Hatutaki, hakuna kurudiana. Kajala anamfilisi konda wetu. Yes, na hata Harmonize nakumbuka aliwahi kusema kabisa kwamba aliweza kulazimika akaunti yake kuwa sifuri kabisa kisa mwanamke. Kwa hiyo ndo hivyo Harmonize na Kajala warudiana. Una maoni gani? Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.